Klabu ya Simba imeendelea kupaa. Klabu ya Simba kwa sasa imeendelea na ubora wake katika michuano ya kimataifa. Hadi sasa wamefanikiwa kuongeza kundi D wakiwa na alama 7 huku wakifuatiwa na ASEC Mimosas pamoja na RC Berkane ambao wana alama 6 kila mmoja. Katika kundi D Simba wamecheza michezo minne hadi katika michezo hiyo wamefanikiwa kupata ushindi katika michezo miwili na kutoka sare katika mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja. Hivyo kwa wale ambao walikuwa wanadai kwamba Simba timu yao ni mbovu, basi wanapaswa kuomba radhi, kwani kwa hali hii Simba huwezi kusema kwamba timu yao ni mbovu. Ubora wa Simba upo hapa. Simba kwa sasa wamekuwa bora kupitia maeneo haya ndani ya timu yao, na ndio sababu kubwa inayowafanya waendelee kufanya vizuri kwenye kila mchezo wa ligi kuu NBC Tanzania bara kwa sasa. Kwanza kabisa Simba ni bora katika maeneo haya. Moja, eneo la ulinzi. Kwa sasa unapozungumzia Simba na ubora wake, basi huwezi kuwaacha kuwataja Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango pamoja na Inonga Baka katika safu yao ya ulinzi. Kwa mfano katika mchezo dhidi ya RC Berkane, kama sio ubora wa safu ya ulinzi wa Simba, basi hivi sasa tungekuwa tunaongelea udhaifu wa Simba na kumtafuta mchawi nani. Lakini kutokana na ubora wa nyota hawa, Simba imeendelea kuwa na ubora mkubwa wa kutokuruhusu mashambulizi golini kwao, jambo ambalo limewafanya mashabiki wa Simba waondoke na furaha na kujivunia timu yao. Namba 2, eneo la kiungo. Katika eneo la kiungo Simba kwa miaka yote huwa ni wa moto haswa, kwani mchezaji kama Jonas Gerald Mkude ndani ya Simba amedumu kwa zaidi ya miaka 10 kwa ubora wake ule ule lakini pia hata uwepo wa viungo wengine imeongeza ubora wa Simba kila kukicha, na ndio maana hata Simba wakicheza na timu gani huwezi kuwaona wakizidiwa kwa kiasi kikubwa, na ubora wao lazima uonekane. Eneo la tatu ni eneo la ushambuliaji. Kutokana na kuongezeka kwa wachezaji kadhaa katika safu ya ushambuliaji ya Simba, kwa sasa moto wa timu hii umekuwa hauzimiki na wameendelea na ubora wao ule ule. Hivyo kwa sasa ndio maana utaona Simba kwenye mashindano ya ndani ya Simba inafunga magoli ya kutosha na hata kwenye michuano ya kimataifa. Karibu, na kama ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali usisite kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii kulia kwako na kulike na kucomment. Asante.